Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye pia ndiye rais wetu mstaafu mpendwa, wakati wa kipindi chako cha miaka 10 ulikuta ahadi ya kiporo ya mradi wa Rwakajunju, lakini katika kipindi cha miaka 10 kuna mambo mengi, vipaumbele ni vingi. Ulifanya kazi nzuri sana katika kipindi cha miaka 10 kuwatumikia Watanzania, na bahati mbaya kuna kiporo kikaendelea kuwepo cha mradi wa maji wa Rwakajunju. Namshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli alipoingia madarakani, nilienda nikamlilia kwa kipaumbele cha kwanza katika wilaya yetu ya Karagwe atusaidie mradi wa maji wa Rwakajunju utekelezwe. Hivi sasa serikali imetenga milioni 30, lakini mchakato tunatamani ungeenda haraka, kwa sababu kilio kikubwa cha hapa Karagwe, ukiongea na akina mama, ukiongea na watoto, ukiongea na akina baba, ukiongea na viongozi wa dini, ukiongea na viongozi wa siasa, kilio kikubwa hapa Karagwe ni mradi wa maji wa Rwakajunju uende kwenye utekelezaji ili tuwasaidie kuwatua wakina mama ndoo vichwani na watoto wetu. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, ni fursa ya kipekee kukupata hapa Karagwe, na kwa vile wewe ni rafiki wa karibu sana wa rais wetu mpendwa Magufuli, nipende kukuomba, na kwa sababu ya uzito wa hili jambo, mimi napiga magoti nasema naomba muombe Mheshimiwa Magufuli atusaidie ile fedha iliyotengwa ya dola milioni 30 ije hapa Karagwe haraka iwezekanavyo, ili kilio cha wanakaragwe cha upatikanaji wa maji safi na salama tuweze kukitatua kupitia mradi wa maji wa Rwakajunju. Nakuomba sana Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, tupeleke ombi letu maalum, na mimi mbunge nimepiga magoti nikiwakilisha kilio cha wanakaragwe. Nakuomba sana Mheshimiwa, asante.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.